Welcome back again to my YouTube channel. If you're new here or if it's your first time to click to this video, please do what? Subscribe and don't forget to turn on the notification bell so that any day, anytime, any moment I'm posting a video, YouTube will definitely notify you and you'll be among my first people to view this video. To my new subscribers, welcome and feel at home. Yo, if you're a returning subscriber also, thank you so so much for always coming to watch my video. So guys, yesterday mliona Obinna ameandika that long long letter to Dem wa Facebook akimwambia it's high time avoid angalia wale watu wana hang around with them, cause not every friend who is around you mean well to you. Wengine ni fake friends and au ndo wata ruin the brand kabisa, wataharibu kabisa. So hiyo message I think ilikuwa ya kufanya Dem wa Facebook akuwe alert. So hiyo ilikuwa message ya yani afunguke yani. And Obinna akasema that zile mambo zilifanyika, mistakes zilifanyika 2024 hazifai kujirudia tena 2025. Yeah, right now it's new year. Kunafaa sasa tu support her. Ako na personal life yake na kuna yani Dem wa Facebook ako na a personal life and kuna the brand. People should focus on the brand, not our personal life, ndo at least aendelee kugrow kwenda mbele, cause na pia the insults pia aliongelelea watu waache the insults, cause hizo insults zita affect the brand and yeah, so there are fake friends in the crew na hawezi, you guys hamwezi jua, but pia Mama County kuna ile video alifanya and akasema that if these people wataendelea hivyo atakuwa na wa expose one by one, one by one. So kuna people kwa ile crew wanajifanya ni marafiki wa Dem wa Facebook but si marafiki wa Facebook. Wakirudi pale behind the tent wanafanya hizo mambo mbaya mbaya. So that's why Obinna ali pen down the message to Dem wa Facebook akimwambia kuwa yani afunguke macho, asitrust anybody cause anajifanya kuwa rafiki yake. Yeah, people are wicked. Na si mtu anakutakia mazuri. Wengi wanafurahia ile time uko down and yet anajifanya your friend. So that is what Obinna told Dem on Facebook. So guys, tell me what you think in the comment section. Don't forget to subscribe and like this video for more video.